Uhaligani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, pia ni ukaribishe katika habari zetu za siku ya leo ambazo uletwa kwenu nami David King, International Journalist. Karibu sana. Leo kumefanyika sherehe za uzinduzi wa vyumba vya madarasa katika shule za sekondari zilizojengwa ndani ya wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Sherehe hizo za uzinduzi kiwilaya zimefanyika ndani ya kata ya Mahina iliyopo Nyamagana mkoani Mwanza, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Adam Malima aliyeambatana na viongozi wengine akiwemo mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mheshimiwa Amina Makilagi pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Nyamagana Bwana Peter Bega, vile vile na katibu wa chama hicho wilaya Nyamagana Bwana Geoffrey Kavenga. Mara baada ya uzinduzi huo, diwani wa kata hiyo ya Mahina Bwana Alphonse Francis ameongea na BUHONGWA TV.
Naitwa Alphonse Francis Mdoe, ni diwani wa kata ya Mahina, na leo tumempokea mkuu wa mkoa kama mgeni rasmi kwenye shughuli ya uzinduzi wa madarasa haya wa ngazi ya wilaya. Kwa wilaya ya Nyamagana leo tumezindua rasmi madarasa 196. Madarasa haya yamezinduliwa kwenye kata yetu ya Mahina. Kwa hiyo sisi kama Mahina tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kupata heshima hiyo ya kwamba sisi tumekuwa wenyeji wa uzinduzi wa madarasa haya. Kwa hiyo tunamshukuru sana yeye, lakini kubwa kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazozifanya kututafutia fedha. Sisi kama wilaya ya Nyamagana tumepata fedha takribani bilioni 3 na pointi 9. Kwa hivyo pesa zile zimekuja kwenye wilaya yetu ya Nyamagana. Kwa hiyo tumepata sisi mradi wa madarasa wa shilingi milioni 200 kama ni madarasa 11. Yote yamejengwa na yamekamilika kwa ubora ulio unavyoonekana kama ilivyo sasa. Tumepata madarasa hayo 11, lakini pia ndani yake kukiwa na madawati, kila chumba kimekuwa na madawati ya kutosha. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake anazozifanya kutuletea sisi pesa, lakini ahadi yetu sisi kwake ni kwamba tutaendelea kuzisimamia fedha hizi, miradi yote inayokuja kwenye wilaya ya Nyamagana sisi kama madiwani tunaendelea kuzisimamia kuhakikisha pesa zilizotengwa zinafanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo sisi ndio ahadi yetu. Yeye mama asiwe na wasiwasi na sisi tutaendelea kusimamia kila shilingi inayokuja kwenye wilaya yetu ya Nyamagana. Namshukuru sana mkuu wa mkoa kuchagua kuja hapa, lakini sisi tumemshawishi yeye aje hapa kwa sababu sisi tumepata pesa sawa na wenzetu, lakini sisi tumefanya kwa ubora, lakini kwa wakati. Tumefanya kwa wakati mfupi kabisa kiasi kwamba sisi tumemaliza kabla ya wenzetu. Kwa hiyo hiyo peke yake imemshawishi yeye kuja hapa, lakini pia sisi tumefanya kwa ubora ambao wenzetu hawajafanya. Kwa hiyo tunamshukuru kuchungulia kuona kwamba sisi Mahina tumefanya vizuri. Na yote haya yanafanywa, na yote haya mimi nawashukuru sana kamati ya maendeleo ya kata, mimi nikiwa kama mwenyekiti, wote wanatusaidia kusimamia, wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa na kata, wote tunasimamia, walimu ngazi zote zile tu, wote tunasimamia, mpaka mabalozi, mpaka wenye viti wa mitaa, wote tunasimamia shughuli hii. Usiku na mchana tuko pamoja na walimu na wao wanasimamia miradi hii. Ndio maana leo umeona tumeweza kufanikiwa kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati, lakini kwa ubora ambao unatakiwa.
Mheshimiwa, tunaona shule hii ya Igelegele ni moja kati ya shule nzuri kabisa kwa ujenzi na ni bora kabisa kwa muonekano. Pengine kama diwani sasa, kipi ambacho utafanya kwa shira kwamba mnaitunza na kuzuia watu wasiharibu, hasa wanafunzi ambao wanasoma ndani ya shule?
Sawa, nakushukuru sana mwandishi. Tunachokifanya sisi kwanza tunawaelimisha wanafunzi wenyewe ambao wao ndio wanufaika wa kwanza wa madarasa haya. Sisi wakati tunasoma hatukuwa na madarasa mazuri kama haya. Madarasa mazuri kama haya tuliweza kuyaona kwenye shule zile za private, lakini sasa tunayapata kwenye shule zetu za serikali. Kwa hiyo kwanza tunawaelimisha wao, wao wamepata bahati, wamezaliwa kwenye kizazi ambacho tayari kuna miundombinu mizuri sana. Kwa hiyo tunawashauri, tunawasisitiza na tunawakemea kwamba waone kabisa manufaa haya yanayoonekana leo yasiwe ya kwao tu, yawe ni kwao na kwa watoto wao. Wakifanya namna hiyo, maana yake watakuwa wameweza kutunza mali hizi, hawawezi kufanya vibaya kwa sababu wanajua kabisa manufaa ya shule leo ni kwamba itakuwa kwa manufaa ya watoto wao. Kwa hiyo tunawaonya wasifanye uharibifu wowote kwenye miundombinu.
Pengine una wito gani kwa jamii?
Mimi wito wangu kwa jamii, nawaambia jamii kwamba kwanza wahakikishe watoto wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wanakuja shuleni. Nimeanzisha task force mimi kama mwenyekiti wa Kamati ya maendeleo ya kata nikishirikiana na wenzangu wote wa ODC tunakwenda nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mabalozi kwenda kuhakikisha watoto wote waliochaguliwa waje shuleni. Kwa hiyo hiyo ndo kampeni yetu namba moja, na hiyo kampeni mpaka sasa ninakuhakikishia ni kwamba tumeshaandikisha watoto zaidi ya asilimia 90. Tumebakiza asilimia 10 tu ambayo na imani tunakwenda kuikamilisha wiki chache zijazo. Kwa hiyo kwa hilo sina wasiwasi, wazazi wanasapoti jambo hili kwa sababu wameshatambua elimu, mazingira ya shule yanashawishi, madarasa yanashawishi. Kwa hiyo sina wasiwasi, najua watoto hawa watakuja shuleni, wale wote ambao wamechaguliwa kuja hapa.